Jamii ya Wamaasai imeonekana kuendelea kushikilia utamaduni wao licha ya kuwa baadhi ya mila hizo zimepitwa na wakati.
Alikuwa anasema sisi tumezoea kwenda kwa mito, kutumia mito. Kwa hivyo mambo ya choo ni inanuka na inaleta boma harufu. Kijengwa inaleta boma harufu. Na itakuwa mbaya, pengine mbuzi itaangukia ama nini.
Serikali ya kaunti ya Kajiado imebaini kuwa asilimia 73 ya wakazi wa kaunti hiyo hawatumii vyoo, hali inayohatarisha afya yao.
Sana sana wengi huwa wanajisaidia kwa misitu. Unakuta magonjwa kama cholera, typhoid inakuwa ni changamoto.
Walikuwa wakitumia pori, maana walikuwa wanakaa huko kichakani, hakukuwa na mambo ya afya kama hizi tunavyoona.
Maeneo yaliyoathirika zaidi ni yale ya kati na magharibi mwa kaunti hiyo. Kufikia sasa, ugonjwa wa kipindupindu umesababisha vifo vya watu 12 katika kaunti hiyo tangu miaka 5 iliyopita, hususan katika eneo la Bisil. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Kajiado imetenga shilingi bilioni 1.6 katika sekta ya afya kukabiliana na changamoto hizo. Diana Kendi, QTV.